TV moja kwa moja, kipindi ni Mlimani leo asubuhi, kipengele ni cha JAHARA, na sasa inapofika muda kama huu tunakuwa tukijadili masuala mbalimbali yanayohusu siasa, uchumi, hata pia ikibidi michezo. Leo hii humu ndani sitakuwa peke yangu. Mimi ni Mohamed Shomvi, lakini nitakuwa na mzee mwenye jina kama mimi, wajina wangu, Mzee Mohamed Saidi. Karibu sana mzee wangu.
Asante bwana, asante.
Karibu sana, jisikie upo nyumbani hapa.
Asante bwana.
Leo tutaenda kuzungumza machache na tutataka kuyajua mengi katika historia, na kubwa zaidi mada itakuwa inahusu umuhimu wa sikukuu za kitaifa na mwamko katika jamii. Inachukuliaje hizi sikukuu na tuipate hasa historia yake kidogo. Kwanza nianze kumkaribisha Mzee Mohamed Saidi ajitambulishe kidogo, yeye ni nani na wanaotutizama waweze kumfahamu zaidi. Karibu mzee.
Mimi jina langu ni Mohamed Saidi, ukipenda kuniita Mohamed Said Salum Abdallah. Nimezaliwa Dar es Salaam hapa mtaa wa Kipata Gerezani mwaka 1952, na nimekuwa hapa, nimesoma hapa na nikasoma kidogo Uingereza.
Naam. Ndio. Hatua kubwa sana hii kwa watu ambao tumewanyang'anya uhuru.
Kiasi tu kiasi tu bwana.
Ndio.
Naam.
Kwa hiyo watazamaji wanaotufuatilia hivi sasa kupitia Mlimani TV wangependa kujua kidogo historia ya sikukuu hizi za kitaifa, tukianza na uhuru wa Tanganyika. Ilikuwaje mpaka tukafikia kupata uhuru wa Tanganyika ilipofikia tarehe 9 mwezi wa 12?
Swali umeniuliza Sheikh Mohamed ni pana mno, kuwa ilikuwaje tukapata uhuru.
Ndio. Tukaja kupata uhuru.
Nitajaribu kwa haraka sana kujibu hili swali.
Ndio.
Uhuru umeletwa na chama cha TANU, lakini chama cha TANU asili yake ni chama cha African Association
Association.
ambacho kilianzishwa mwaka 1929 hapa hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Na kuna kisa kidogo kwa nini mpaka ija kuanzishwa chama cha African Association.
Ndio.
Mwaka 1924 alikuja Mwafrika mmoja kutoka Ghana anaitwa Kwegi Agrey.
Ndio.
Huyu wanasema ndio alikuwa Mwafrika kwanza kupata PhD.
Naam.
Alisoma Achimota College. Sasa alipokuja hapa alikuja kwenye ilikuwa inaitwa Phillips Commission.
Naam.
Ilikuwa ni kamati imeletwa na Uingereza kuja kuangalia kuhusu elimu ya Afrika. Sasa alipofika hapa huyu bwana alikataliwa, baki hiyo kamati ilikuwa wazungu watupu, Mwafrika peke yake Dr. Agrey.
Na mzungu hakupenda kuingiliwa kwenye mambo yake.
Na sasa wazungu wale Uingereza wakapata mahali pa kulala New Africa Hotel ile ya zamani.
Naam.
Huyu akisema si hoteli hawezi kulala Mwafrika bwana. Kwa hiyo kwa aibu sana governor wakati huo akampa chumba kukaa, siku hizi wanaita Government House, ambayo sasa hivi ndio Ikulu. Basi alikuwa akimaliza shughuli zake anakuja mjini Kariakoo kule kuwatafuta Waafrika wenzake. Na hapa Dar es Salaam siku zile katika watu maarufu alikuwa mzee mmoja anaitwa Kleist Sykes.
Kleist.
Sasa Kleist Agrey akamuuliza daktari, akamuuliza Kleist, nyinyi hapa mna association yoyote ya Afrika?
Ndio.
Akamwambia hapana, hatuna. Akamwambia wazungu wanayo? Akasema wazungu wanayo, Wahindi wakasema Waasia wanayo, ila nyinyi hamna. Hamna. Akasema hamwezi kuwa namna hii, lazima nyinyi mfanye association. Ilikuwa mwaka 1924. Akaambia sasa nyinyi kwenye Legico nani anakuwakilisheni? Akaambia sisi Legico tunawakilishwa na mtu mmoja kutoka wa missionary anaitwa Father Gibbons. Akaambia hapana, mzungu hawezi kuwakilisheni nyinyi bwana, lazima mjikusanye na nyinyi mwanzishe association.
Ndio. Mpate Mwafrika wenzenu atakayewaongoza.
Lakini kamchukua Kleist karibu miaka, ilimchukua karibu miaka 5 mpaka 1929 ndipo akakusanya wenzake Mzee bin Sudi, Zibe Kidasi, Ali Saidi Mpima, Abdalla Hamisi, nani, na mchanganya na mjukuu wake.
Naam.
Akaitwa, itakuwa jina lake Hamisi, lakini wakafanya chama cha African Association na kilifanya mambo mengi.
Ndio.
Hiki chama cha African Association ndio kaja baadaye mwaka 48 ikaja kubadilishwa ikawa kinaitwa TAA sasa.
Ilipotoka taa.
Taa na Kleist alikuwa ni katibu mwasisi wa African Association na president alikuwa Cecil Matola, huyo alikuwa mwalimu wa shule, lakini hakukaa muda mrefu, mwaka 33 33 34 akafariki.
Yeah.
Alipofariki ile nafasi akaja akashika Mzee Bin Sudi, mtu muhimu sana katika historia ya Dar es Salaam.
Mm.
Ya Mzee Bin Sudi aliishi mpaka na uhuru akauona. Sasa ikaja TAA mwaka wa 48 na mwaka 50 mwanaye Abdu Kleist Sykes akaja kuwa secretary, na ni kisa kirefu, na katibu alikuwa Dr.
Ndio. Naam.
Vedasto Kiaruzi.
Yeah, na kutokana na kisa kitakuwa kirefu zaidi, tukimbilie mpaka kwenda kupata uhuru kwamba walimwamini vipi Nyerere.
Dakika moja nimalize, dakika moja nishafika mwisho.
Mm.
Mwaka 52 akaja Nyerere hapa, wakamuingiza kwenye chama.
Mhm. Ndio.
53 wakafanya uchaguzi Anatoglo pale baina ya Abdu na Mwalimu kugombea nafasi ya president.
Naam.
Mwalimu akashinda ule uchaguzi akawa president, na makamu wake akawa Abdu Sykes.
Aha.
54 wakaja na chama cha tano.
Ndio.
Chama cha tano kupigania uhuru wa Tanganyika. Nimemaliza. Nilikuonya toka mwanzo, nilikwambia itakuwa ndefu kidogo.
Na kweli imekuwa ndefu kweli kweli.
Naam.
Sasa tumetoka kwa Tanganyika, twende kwa siku ya jana ambapo kulikuwa ni mapinduzi matakatifu ya Zanzibar. Napo historia yao ikoje kidogo mpaka kufikia mapinduzi ya Zanzibar ya matukufu?
Mohamed, umetumia maneno mazito sana.
Naam. Ndio.
Historia ya Zanzibar ya mapinduzi si kitu cha kuchukulia kijuujuu rahisi rahisi.
Rahisi rahisi.
Ukasema mapinduzi matakatifu, damu ilimwagika, damu ilimwagika nyingi tu, na lile kovu halijapona mpaka leo. Kwa hiyo mara kwa mara walikuja juzi watu nyumbani pale, tukatufanye kipindi cha mapinduzi, wakaniambia sherehe.
Ndio.
Nikamwambia sawa, lakini hili neno mimi unanitisha.
Bado italeta maumivu.
Nikamwambia sasa, nikamwambia mimi babangu alikuwa na marafiki zake wawili, watu wa SP kindakindaki, na ndio waliopindua. Na nitakwambia kitu moja Mohamed, ujue sisi wazee wetu ndio waliunda chama cha tano, na chama cha tano kilikuwa karibu sana na ASP, na wazee wetu wote sisi tunaweza kusema walikuwa tano ASP, yani wakipenda ASP ishinde, lakini ndio ASP ilikuwa haijaweza kushinda clear cut bila matatizo, ndio ikasababisha hayo mapinduzi na vikatokea vifo vingi, na kwenye mapinduzi na baada ya mapinduzi vikatokea vifo vingi tu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi kidogo naona tabu mtu anaposema matukufu, aseme tu mapinduzi inatosha, lakini utukufu najua wewe
Kapata hata angalau kusherehekea napo kwamba tulikuwa tunanyanyasika, sasa tumeweza kidogo kujitawala.
najua Mohamed kwa nini unasema hivyo, kwa sababu Mohamed wewe ni mdogo, umeniambia una miaka 25, mwanangu wa mwisho ana miaka 25.
Mhm. Naam.
Kwa hiyo unazungumza mateso.
Ndio, ndio. Mhm.
Nitakwambia kitu kimoja, kulikuwepo, hakuna jamii ambayo haina matatizo,
Ndio.
lakini Zanzibar walikuja kuona jela za mateso na mauaji ya watu bila sababu, sio wakati wa sultani, wakati wa mapinduzi. Serikali imeshikwa na Baraza la Mapinduzi, ndio pale walipoona mateso, watu kukamatwa, hofu na kuuliwa hivi, na mpaka leo wanafahamika watu kuuliwa. Kwa hiyo najua unatumia maneno kirahisi rahisi, watu waliteseka. Mateso gani? Kulikuwa na Waarabu maskini kama walivyokuwa Waafrika maskini. Huo ndio ukweli.
Mtazamaji wa Mlimani TV, bado tunaendelea kukuhabarisha kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa siku ya leo. Mada ni umuhimu wa hizi sikukuu zetu kuu za kitaifa Kuanzia mwanzo wake katika historia yake mpaka na jamii yenyewe ina mwamko gani sasa hasa katika sikukuu hizi. Mzee Mohamed,
Naam.
Mzee Abeid
Naam. Abeid Amani Karume.
Karume aliwezaje naye, utupe kidogo kuaminika mpaka kuleta mapinduzi?
Abeid Amani Karume, unajua ni tatizo, mapinduzi yasingekuja isipokuwa, nitakwambia kwa ufupi tu. Wanapiga kura, ukichukua kura zote zilizopigwa, SP wana kura nyingi dhidi ya Hizbu, Zanzibar Nationalist Party.
Ndio. Naam.
Na Hizbu wao wanajisifu kwa vile viti ambavyo walipata, maana walichanganya viti na ZPPP, wako na viti vingi kushinda.
Kushinda.
Kwa hiyo SP wakaona kama sisi tunaonewa, kwa sababu tukipiga kura sisi watu wengi wanataka sisi sasa, lakini viti ndio vichache.
Sisi ndo
Hizi ni katika siasa za vyama hivi na upigaji kura.
Ndio.
Kuna mambo mengi sana wanaita gerrymandering, mambo unaweza kukata ile mipaka kwa ujanja ujanja. Na Waingereza ni hodari kwa mambo haya.
Kwa njia za panya. Ndio.
Sasa na yeye ndo alikuwa kiongozi. Na usimtaje Karume peke yake. Karume singeweza kupindua peke yake, singeweza.
Kulikuwa na kamati nyuma yake.
Hapana, kulikuwa na msaada mkubwa kutoka Tanganyika, mkubwa sana, mkubwa kupita kiasi, wa pesa, wa manake kwa tuko pamoja na nyinyi. Na vile vile kulikuwa na kambi hapa inaitwa Kipumbwi.
Ndio.
Mimi nimefika kwenye kambi ya Kipumbwi. Labda nikwambie nimefikaje. Mimi nilikuwa msaidizi wa Dr. Harith Hassani, aliandika kitabu chake ile Kwa Heri, Kwa Heri Uhuru, Kwa Heri Ukoloni. Hujakisoma hicho kitabu.
Hapana.
Ni watoto wamekuwa vivu sana, msome nyinyi bwana. Ni waandishi, msome bwana.
Ndio.
Sasa pale lilitoka jeshi la Wamakonde wakati Mkonge, walivushwa Zanzibar. Na walikuwa na kazi kwanza 61. Kwanza kutia kura kwenye sanduku la SP wakati wa uchaguzi.
Ndio.
Na 64 walishiriki kabisa wale katika mapambano ya kuangusha serikali.
Safi.
Na Karume hakuwa siku ile, Karume hakuwa, Karume Babu Anga hawakuwa Zanzibar siku ile mapinduzi. Ile tarehe 11 12 walikuwa huko Dar es Salaam. Kwa sababu uliona huku usalama zaidi, inaweza ikashindwa ikashindikana kama sasa tusikamatwe kutoka huko, hakuna mtu kutuchukua.
Kashindikana, mambo yakageuka.
Kwa Mwalimu Nyerere hakuna mtu kuja kutufuata hapa akatuchukua.
Tuna ulinzi wa kutosha.
Mwalimu hawezi kuwaruhusu. Kwa hiyo hivyo ndio ilivyokuwa.
Sawa kabisa. Sasa tukimwambia kuna watu baadhi ya watazamaji wanaotufuatilia hivi sasa wanakuwa na mkanganyiko kidogo, wanakuwaga wanasema tu hizi sikukuu zinapofanyika kama zinakuwa sisi zinatukumbusha yaliyopita nyuma sana. Kwa hiyo wanakuwa hata hawana mwamko wa kuhudhuria hizi sikukuu.
Na Mohamed, naona umekwepesha. Umekwepesha uhuru wa Zanzibar, umekwepesha makusudi. Wewe mjanja sana, wewe mkorofi wewe. Unajua kama ile siku ya uhuru, ni siku ya uhuru wa Zanzibar, lakini umekwepesha.
Ndio.
Hakuna neno, kila mtu bwana anachukua msimamo wake bwana.
Ndio Mzee Mohamed.
Hakuna binadamu ambaye hana msimamo.
Ndio.
Lazima uwe na msimamo. Kama unajua sisi watu wa pwani, lazima una baraza yako. Kuna mtu wa pwani hana baraza?
Ni kweli. Hapana.
Lazima una baraza yako. Hata una baraza yako Ilala kule.
Ipo imejaa.
Naam. Naam.
Sasa hawa kuna vijana wengi wamekuwa hawana mwamko unaohusiana na hizi sikukuu za kitaifa. Wanakuwa wanachukulia tu kwamba labda ipo kwa ajili ya manufaa tu ya uongozi, serikali. Sasa wao kama wao ungeweza kuwaelimisha kwamba wanapata umuhimu gani kupitia hizi sikukuu za kitaifa.
Jambo muhimu sana. Kwa mfano wewe tumeanza na sikukuu ya, sijui kwa nini hukwenda kwenye Sabasaba.
Ipo nayo.
Au ukaanza Sabasaba tuje Uhuru, mwaka Sabasaba tangu ilipoanzishwa wale watu 17 wale.
Naam. Na sasa hivi Sabasaba pia imeteuliwa kama itakuwa ni sikukuu ya Kiswahili duniani.
Wale watu Ala, ni sikukuu?
Ya Kiswahili.
Ile siku ya Sabasaba muhimu.
Ehe. Ndio.
Kwa hiyo tutakuwa tunasherehekea kwanza kuanzishwa kwa chama cha tano.
Ndio.
Ingawa tuna vyama vingi, lakini chama cha tano ndio chama mama.
Mama wa vyama vyote.
Wale watu 17 wale watu 17 wale walianzisha chama cha tano.
Ndio.
Mle kuna watu wana historia kubwa. Kama unamchukua mmoja mmoja, mchukue Mwalimu Nyerere mwenyewe, mchukue Abdul Sykes, mchukue Ali Sykes, mchukue Dossa Azizi, mchukue Mzee Rupia, Saadani Abdu Kandoro, Jafet Kirilo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Siwezi kuwataja wote, eh? Wale ukichukua mmoja mmoja, kama wataandika tawasifu zao utafurahi wewe. Ni watu wamefanya mambo makubwa makubwa makubwa. Sasa siku ile ndio sisi tunawaadhimisha wale na tutakiadhimisha chama chenyewe. Muhimu. Na vijana waelezwe historia ya watu. Leo hakuna mtu ukimtoa Mwalimu Nyerere, hao wengine wote hakuna mtu anayejua historia zao. Mimi nimeandika historia ya Abdul Sykes, maisha yake. Nimeandika kitabu The Life and Times of Abdul Wahid Kleist Sykes, 1924 to 1968. The Untold Story of the Muslim Struggle Against British Colonialism in Tanganyika. Kipo kitabu hiki na wanasoma. Na tumefanya sasa hivi tunakwenda toleo la tano.
Mm.
Watu wajue hawa watu walikuwa watu gani.
Na hilo swali lilikuwa katika meza yangu hapa, nilikuwa nataka nikuulize, umeniwaisha.
Nimekuaisha. Kuaisha.
Nawe ni mjanja sana mzee wangu, kwa sababu
Mimi nimetokea basi na ujanja, nimetokea bahati tu.
au kwa sababu na wewe umepita huku kwenye chuo chetu.
Imetokea bahati tu.
Basi nikuulize hapo hapo kwa sababu umeniwahi.
Na
Unadhani kumekuwa na ugumu gani sasa unawapelekea wazazi sasa hivi kutokusimulia hizi historia ambazo zinakuwa zinagusa?
nyingi hawajui, watu hawajui. Kwa sababu imepita sasa hivi toka 5 54 mpaka leo karibu miaka mingapi?
Ndio.
Nakimbilia miaka 70.
70.
Ni kipindi kirefu, na kama hakuna historia ya watu hawatajwa, watu hawajui.
Hawezi kufahamu.
Na wale wenyewe walipokuwa hai walikuwa nataka sana historia zao zifanyike, zisomeke, lakini hakuna mtu ambaye alijishughulisha. Nimesahau kumtaja mtu kama Joseph Kasella Bantu. Hawa watu wamefanya makubwa katika nchi hii, lazima historia zao zijue.
Ndio.
Kwa hiyo tunapoadhimisha siku ile mathalan Sabasaba, zitoe katika television kama zile na hivi, mtu afanye tu mahojiano, hata watoto wao, hata wajukuu, wewe babu yako namjua vipi, habari zao zieleze.
Mhm.
Na si wao tu, walikuwa na watu wengine ambao wali katika mikoa hii siku zile wakiita mikoa kale, ambao walisaidia sana katika kupigania.
Ndio.
Wamepata kumsikia Ali Migeo,
Nimemsikia tu. Mhm.
hatari mtu bwana,
Sasa watu wanakuwa wanapata ugumu. Unadhani pia serikali inapaswa kufanya jambo fulani hivi kupitia msingi wake wa elimu, sababu imekuwa ikitoa elimu inayotolewa, wanakuwa na tunapenda kuwasoma sana watu ambao walitutawala.
sio serikali. Mohamed, tusiituishe tu serikali, tusiishie kwa serikali, tuanze na CCM kwa sababu CCM ndio warithi wa chama cha tano.
Eh. Mhm.
Mimi nimefika pale ofisi ndogo ya CCM, mimi natizama pale kuta zile, hamna chochote ambacho kinaweza kuambia. Hakuna picha ya Mzee Kleist, hakuna picha ya Abdu Sykes, hakuna picha ya Dossa Azizi, hakuna hata ya Mzee Rupia huioni pale.
Haipo.
Na watu wamefanya makubwa. Hakuna picha ya Bichiku binti Saidi Kisusa, utamshangaa huyo, katika kina mama wa mwanzo kumuunga mkono Mwalimu Nyerere.
Ndio.
Na kuna picha Bichiku amepiga na Mwalimu Nyerere, kwa hiyo Bichiku yuko Bitatu binti Mzee, yuko Bititi. Mwaka 55 mwezi Februari, kama mwezi kesho unakuja, wanamsindikiza Mwalimu safari ya kwanza yumo.
Mhm.
Hizi picha kama ukiona pale, na upige mabaibu yao, watu wakiona watauliza na kutakuwa na kefa huyu nani, anambia
Huyu nani wanahitaji kumfahamu zaidi.
ndio historia itakuwa haifi ile historia. Lakini kama hivyo maana hakuna kitu, ndio hakuna kitu.
Sasa mimi ndio nilikuwa na mawazo yangu kwamba serikali nayo basi iingize kwenye elimu
Sasa kwanza tuwaone wenyewe CCM wanafanya juhudi.
wanafanya, kwa sababu wao ndo watawala.
We, haya watu tani serikali, haya watu watakujua habari zao. Hapa mimi nilikuwa kwenye ile jopo la kuandika historia ya, kulikuwa na historia ya Rais Magufuli, alafu tena Baada ya kufariki ile hospitali tena ikawa imeachwa.
Ehe. Mm. Ndio. Ikawa imeisha.
Nimeona ile na nimejifundisha mengi mle ndani. Nimejifundisha mengi.
Ndio.
Mengi sana nimejifundisha. Ni kuwa kuna uoga katika historia, kuandika historia ya uhuru wa Tanganyika. Kuna uoga. Kuna watu wanahisi kuwa kama Hamza Mwapachu. Huwezi wewe kumhadithia Mwalimu Nyerere bila kumtaja Hamza Mwapachu. Hamza ndio aliwaleta wote hawa kina Abdul Said, kina of course Abdul Said yeye ametoka katika ukoo ambao baba yake alikuwa mwasisi. Lakini hawa kina Bomani wote waliokuja, vijana ambao walikuja kupigania uhuru wa nchi, Hamza Mwapachu yeye ndio alikuwa.
Mwongozo.
Na Waingereza walikaa naye kwa staha sana, kwa tahadhari. Walikaa na Hamza Mwapachu kwa tahadhari kubwa, kwa sababu walikuwa wanajua yeye ndio mchezeshaji wa mechi zote zile. Yeye ndio alikuja na fikra kuwa hawa vijana wanatoka Makerere, hawa ndio watatengeneza msingi wa kuchukua nchi.
Yeye ndo alikuwa mwasisi.
Ndio aliwazaa. Kwa sababu nani huyu? Oh, huyu Hamza, huyu babake Bakari, babake Juma.
Ndio.
Unajua namna hiyo. Na alizaa watu wote vichwa vyao vikali.
Safi kabisa. Ni matumaini yangu mtazamaji wa Mlimani TV unaendelea kuburudika na mahojiano haya na bwana mzee wangu huyo mzee Mohamed Said. Ana historia nyingi sana za kuweza kutupa ili tuweze kuwa sawa. Kumbuka kwamba kipindi ni Mlimani leo asubuhi na hapa tupo katika kipengele cha JAHARA. Sasa tukiendelea kuyafahamu mengi, mzee Saidi, turudi katika uongozi wetu wa na
Kwanza Mohamed nikute kauli. Hii JAHARA maana yake mimi ndio kwanza leo nasikia neno JAHARA. Mimi Mswahili, wallahi ndio leo nalisikia, sijasikia JAHARA.
kabisa
JAHARA kitu gani?
ni majadiliano. Na kwa hiyo hapa tunafanya haya.
Majadiliano, asante. JAHARA. Okay, naam, tayib. Asante JAHARA, asante.
Na kikubwa zaidi sasa tuhamie katika serikali yetu mzee Mohamed.
Naam.
Serikali yetu inapaswa kuchukua vitu gani kutokana na wazee wetu au waasisi wetu wa taifa hizi mbili, Zanzibar na Tanganyika?
Uzuri wa serikali ni kuwa pesa zote wanazo wao. Wataalamu wote, serikali haishindwi kumwajiri mtu yote katika nchi. Si hapa, hata nje. Serikali ina pesa chungu mzima. Kwa Kiingereza kusema unlimited. Uwezo kwa kutia kusema hii itashindwa.
Haina kikomo.
Wanaweza wakafanya haya yote. Wanaweza wakafanya haya yote.
Wakayafanya yote
Wakisema leo watafiti, hebu fanyeni utafiti tumjue huyu bibi anaitwa Bi Chiku binti Saidi Kisusa. Tunaambiwa ni katika wanawake wa mwanzo kumuunga mkono Mwalimu Nyerere,
mwanzo kabisa. Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa.
baba taifa. Na ile mikutano ya mwanzo ya tano Mwalimu anazungumza pale Mnazi Mmoja, kulikuwa na timu ya kina mama. Ilikuwa si rahisi, unajua mama zetu sisi. Juzi katika kuadhimisha miaka 60 na ngapi, miaka 60 ya uhuru, walikwenda kumhoji nani Maria.
60 ya uhuru.
Mama Maria alisema maneno mazito. Kasema hawa kina mama wavaa maibui, wavaa mabaibui hawa walitoa mchango mkubwa sana. Wewe utamwona na baibui lake huku anazungumza, mpandishe pale kwenye kilinge, utasema huyu ni profesa gani? Wallahi akasema neno hivi hivi. No. Sasa serikali ifanye haya. Hebu fanyeni utafiti tupate kuwajua hawa. Tafuteni picha zao, nyaraka zao. Nani anamjua Mama Binti Maalim Moshi pale?
Unafahamu.
Nani anamjua Amina Kinabo Moshi pale? Nani anamjua Halima Selengia? Hao ndio kina mama. Na katika matawi yote ya tano nchi nzima hakuna
Angalau na mimi sasa naanza kujionaona kwamba naingia, kwa sababu Kinabo huyo nipo naye sawa. Nilipata kumfahamu fahamu.
Bi Amina Kinabo, mashallah, mashallah.
Ndio. Sasa hapo na mimi naingia sasa.
Basi mimi niliandika, mjukuu wake akaona ile, akaniandikia akasema, huyu mtaja mimi bibi yangu na ninakuletea picha hizi, picha zake. Maana tafuta picha.
Ndio.
Basi mimi nikamrudishia, nikamtena, nikamwambia la, ulivyomwona nimemtaja mkeo umekuja juu sasa unaletea na mapicha.
Kwa sababu limegusa ndani ya familia.
Bi Amina Kinabo, nenda kusini kule unamkuta Bi Sharifa binti Mzee.
Ndio.
Nani wajua hawa? Njoo Tabora pale namkuta Bizarura binti Abdurrahmani, Chande binti Nyange.
Ndio.
Huyu mame Chande binti Nyange alitoa nyumba nzima kaipa TANU. Bizarura yeye ndo alikuwa muuzaji wa kadi za TANU, mhamasishaji na mjumbe katika mkutano wa 58 ule wa kura tatu.
Ndio.
Na hii nimeandika, mjukuu wake kaona, akaambia unamtaja alikuwa mwanae.
Mm.
Asa unamtaja mimi mamangu huyu. Asa mimi nikimuona shangazi yangu, asema huyu ni shangazi yangu.
Ndio.
Asa mimi nikimuona akiingia ndani kadi zake akiweka chini ya kitanda chake mvunguni.
Mm. Mm.
Na alikuwa kama alikuwa analeta watu kutoka kati ya kadi, anafunga milango yote.
Wanaita uchago sijui. Mm.
Ilikuwa jambo la hatari siku zile. Special branch kila mahali wapo.
Naam.
Mara moja anaweza kukukamata akakufungulia mashtaka ya uchochezi. Na
Kwa hiyo kuna mengi kabisa serikali inapaswa kuyachukua hapa.
sana, na serikali ina pesa, inaweza kufanya yote. Si mimi nilikuwa katika, nimekaa kama wiki mbili katika ile jopo la kuandika historia ile mpya ya Magufuli.
Mm, Magufuli.
Nimeona nguvu ya serikali. Nimeiona nguvu ya serikali kuwa wanapotaka jambo lao linakuwa tu, haishindwi. Watiwe, ndio nikasema tuanze na CCM, hao ndio warithi wa TANU. Tukiwatia moto hawa watu wataingiza kwa serikali, tufanye hili jambo. Watu wanataka. Watasema nini? Watu wametuambia, wanachama wenyewe wanataka watajua historia ya TANU yao, wajue historia yake. Haiwezekani wewe unaingia unakwenda pale hakuna chochote.
Na wananchi pia wanatakiwa wawe na macho ya kuona sana, jicho la tatu la kuona.
Mpaka waonyeshwe. Mpaka waonyeshwe. Watafiti wanadhima na wanahistoria wanadhima. Ajabu kuwa wanahistoria wetu, sijui kwa nini historia hii wamekuwa kama wanaikwepa. Ndio pale nimesema kuna uoga hivi.
Mhm.
Maana ilikuwa watu wengine walikuwa wanahisi kuwa wakisema kulikuwa na watu kabla ya Mwalimu ambao walianza kupigania uhuru, itakuwa labda kama wanamdogosha Mwalimu.
Mhm.
Kwa sababu hata mimi nilipoandika kwa mara ya kwanza nilipoandika makala, ilikuwa makala tu.
Mm.
Kidogo haikupokelewa vizuri sana.
Ndio.
Kulikuwa na hofu hofu hivi. Maana nimewataja watu ambao wao hata siku moja hawajawasikia,
Kwamba vipi hapa? Hata wao hawajui kwamba hawa watu walikuwepo na wana mchango gani katika taifa hili.
walikuwepo. Huwezi, mwalimu hawezi, huwezi kuandika historia ya Mwalimu ukamwacha Abdu Sykes. Utawatajaje? Kadi yake ya tano namba 3, kadi namba 2 ni ya mdogo wake Ali, namba 1 ya Territorial President Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Mm. Mhm.
Kadi namba 4 Dossa Aziz. Kadi namba 5 Dennis Pombea.
Ah, kabisa. Mhm.
Kadi namba 6 Domo Okechi Budoi. Dennis Pombea, Domo Okechi Budoi, hawa wala si Watanganyika hawa. Dome Budoi mtu wa Kenya, Mluya huyu. Na huyu Dennis Pombea Mnyasa. Na walikuwa viongozi vile kwenye hivi vitu vielezo, ilikuwaje hawa watu si Watanganyika?
Na wakaweza kuparticipate vizuri kabisa katika kuchangia mapambano ya kupata uhuru.
Na kulikuwa na connection ya Mau Mau ndani ya TANU. Ulikuwa unajua hiyo?
Hapana.
Mwaka 1950 Abdu Sykes amekwenda Nairobi kwa kuzungumza na Jomo Kenyatta.
Mm.
Na ye mwenyewe alidhani kuwa ni siri.
Ndio.
Mimi nimesoma kwenye mafaili ya Special Branch wanaita Tanganyika Intelligence Summary ya mwaka 1952.
Naam. Ndio.
Wanasema Abdu Sykes amekwenda Nairobi kafanya mkutano wa siri na Jomo Kenyatta na Peter Mbiyu Koinange, Billard Kagia, Kungu Karumba.
Mm.
Hawa ndio wale Kapenguria 6, watu sita waliofungwa kwa ajili ya shutuma za Mau Mau. Ni history nzito hii. Lakini sijui kwa nini hawakumdaka huko Abdu Sykes.
Huenda mambo yangekuwa tafrani.
Sasa hizi ndio history. Kwa hiyo mwalimu anakuja pale, anakuja hapa. Sasa watu wanashindwa kushangilia, kufurahi zile sikukuu kwa hamasa, kwa sababu hawajui hawa watu wamefanya nini.
Mm.
Mimi siku zote nasikitika kwa nini Hamza Mwapachu hakuja kwenye mkutano kwa chama cha TANU mwaka 54. Sasa ingine kwa sababu ile nafasi yake ya kazi, na yeye alikuwa mtu wa fikra. Unajua watu wa fikra watu huwaoni mbele, huwaoni mbele, yeye tu mambo yanakwenda.
Fikra mtu anaangalia.
Maana Abdu kenda mara mbili kumuona Mwapachu nyumbani kwake Nansio.
Eh. Mm.
Na unajua kuna wanapeleka Nansio? Wamemtoa hapa kwa sababu ya mapendekezo ya katiba ambayo waliyasimamia dhidi ya Uingereza kwa nchi watakatawala vipi mwaka 1950.
Naam.
Mtazamaji wa Mlimani TV, huyo ni Mzee Mohamed Saidi, ambapo tunaendelea kuyajadili haya ambayo tunakuhabarisha kwa hivi sasa, kwa sababu mengine aliyoyataja hapa hata wewe unaitizama hapa ingekuwa kuna nafasi na kipindi cha kupiga simu hichi, ila nitakualika katika kipindi kingine, Keki ya Taifa.
Inshallah.
Hapo tuna muda mwingi sana, tunaweza tukayazungumza mengi kutokana na muda wetu huu wa kipindi cha sasa hivi unakuwa ni mfupi, lakini nitakualika tena ili tuje tuyaongelee zaidi.
Inshallah, inshallah. Inshallah. Inshallah.
Mtazamaji wa Mlimani TV, nadhani unaendelea kuhabarika na kuhusiana na yale ambayo anayokupa Mzee Mohamed Saidi kutokana na historia na watu ambao amewataja. Huenda hata wewe ulikuwa huwajui hata wana mchango gani kwa taifa hili la Tanzania na hata Zanzibar kwa ujumla, na Tanganyika na Zanzibar zote zikazaa Tanzania. Sasa Mzee Mohamed, tuangalie hapa mwishoni mwishoni, kwa sababu muda naona unatutupa mkono.
Naam.
Kuna baadhi ya watu wamekuwa bado wana ugumu. Sawa. Tukisema ugumu, yani ni inakuwa kwamba saa nyingine hawataki hizi sikukuu ziwepo, kwamba labda wao sijui wanalichukuliaje hizi sikukuu za taifa.
Kwa nini hawataki? Kwa sababu hakuna taifa ambalo halina sikukuu zake.
Kwa sababu sitaki kusema sana, ila ni nukuu kidogo tu.
Mm.
Unamkuta mtu katoka katika sikukuu za kitaifa hizi, iwe ni tarehe 9, iwe ni tarehe 7, iwe ni 12 jana, anakuambia huenda sisi tunaenda tu pale tunapigwa na jua sana, lakini mwisho wa siku wanaenda kula wachache.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Wanakuwa na mantiki gani?
Wanakula nini bwana? Eh? Wanakula nini bwana? Hizi sikukuu zina maana. Hizi ni sikukuu bwana, National Day ni siku za taifa, zina maana, ndio zinaonyesha sisi historia yetu.
Ndio.
Saba saba kama nilivyokuambia mwanzo, wale watu wamejitolea, wale watu 17 wamejitolea, na baada ya kuanzisha chama cha tano tu makubwa yaliwakuta wale, makubwa yaliwakuta.
Yaliwakuta. Ndio.
Si kama kwa nini Hamza Mwapachu alipelekwa Nansio kisiwani kabisa, eh? Pale alikuwa jela. Fedasto Kyaruzi alipata kumwambia Juma Mwapachu, anasema Juma, unajua wewe, sijui kama babako alikuwa anajua kwa nini wale Waingereza walimpeleka kisiwani, wamtoa Dar es Salaam wampeleka kisiwani. Kwa sababu pale Hamza alikuwa jela pale kisiwani, nani atampata?
Hakuna.
Na walikuwa wanajua Uingereza, huyu akikaa Dar es Salaam yuko yeye 50 hiyo, yuko Kyaruzi, yuko Dr. Luciano Sere, yuko Dr. Wilbard Mwanjisi. Hivyo ndio vichwa hivyo. Unaona Dr. wote wa Dr. of Medicine hao. Unasikia vichwa hivyo.
Viongozi.
Yuko Dr. Michael Lugazia.
Naam.
Vyote vichwa hivyo, Makerere wote hao, eh? Hawa wakikaa wakikutanisha vichwa vyao ndio wanatupa shida sisi Waingereza hapa, tutawali vizuri hao. Wanataka kutuondoa tu sisi. Maana katika mapendekezo waliopendekeza kwa Waingereza waambia, si tunataka tupige kura, sio mnachagua watu tukuingia kwenye baraza la kutunga sheria. Waafrika sisi ndio nchi yetu, tupige kura. Tumwe nani watakumaingia.
Nani atatufaa?
Alafu tunakupeni miaka 13 tu. Tunapiga kura miaka 13 mnaondoka mtupe nchi yetu. Hawakupenda yale maneno. Kuambia kuondoka, mama almasi ya bure mwachie nani hapa?
Wote wamwachie nani haya?
Kuna watu wachangue hapa. Kwa hiyo hawa kama Ali Migeyo kapigwa mabomu wakati anahamasisha watu huko Bukoba kama chumo wajiunge na taa, waone zile dhuluma za Waingereza ukoloni, tuchukue nchi yetu. Mampiga mabomu wakamfunga vile vile jela. Na kama angekuwa nje Ali Migeyo angekuwepo katika wale waasisi 17 wale, katika ile group ile labda angekuwa 18 au na kama Mwapachu angeweza labda angekuwa 19. Kuna watu walitakiwa wawepo katika ule mkutano hawakuwepo kwa sababu ya hali zenyewe. Ali Migeyo yuko jela, angekuja vipi? Sasa mtu atakata vipi kuwaenzi watu kama tunaposherehekea miaka ya tunasherehekea nani sherehe za uhuru, ni kwa tunawakumbuka wale watu waliojitolea kupigania nchi hii, eh?
Sasa tukiangalia pia Mzee Mohamed, turudi kwenye sikukuu hizi za kitaifa.
Naam.
Kumekuwa na mengi yanayoahidiwa katika sikukuu hizi.
Eh.
Huenda kishamaliza watu furaha yao kuona halaiki, wamemaliza kuona halaiki, basi wanasubiria sasa hata angalau hotuba itakayotolewa pale.
Mm, mm. Eh. Naam.
Sasa wanakuwa na wasiwasi, kuna hotuba zinakuwa zinalenga maendeleo katika jamii.
Naam.
Sasa kuna hotuba nyingine zinakuwa hazifanikiwi kwa 100%. Unakuta wanaahidiwa labda tutamalizia, na katika vile vitu ambavyo viko kwenye chama anakuja anavigusia na siku ile ya sikukuu ya kitaifa kwamba tutamalizia barabara fulani fulani, lakini mwisho wa siku muda unaisha haikamiliki.
Naam, naam. Naam. Haikamiliki.
Hapa tunakuwa na mtazamo gani?
Tusilaumu sana serikali yetu. Inajitahidi bwana, inajitahidi bwana. Manake wanasema resources are scarce, yani zile rasilimali ni chache.
Rasilimali.
Wanajitahidi. Si kama vile tunaona tuko hapa studio hapo, tumekuwa mubashara, umeme nini, mishahara yenu nani analipa? Tusikose shukurani kiasi hicho.
Naam.
Tusikose shukurani kiasi hicho bwana, eh?
Kwa hiyo ni kuwatoa tu mawazo hafifu wananchi.
Labda nadhani nyakati zimebadilika. Mimi nakumbuka tulipokuwa shule, kama tunakwenda katika sherehe kama za serikali, serikali kuna uwezo sana.
Ndio.
Ilikuwa inatupa biskuti, inatupa soda na inatupa uniform kuanzia chini mpaka juu.
Mpaka juu.
Mimi nimecheza kwata pale nani uwanja wa Taifa. Ile halaiki nimecheza pale wengi tu.
Mimi ilinipita kushoto hiyo.
Sasa nyinyi mmechelewa kuja. Na ikitoa wakati ule serikali kuna jiweza sana.
Zipo. Naam.
Tukifika pale tunapata soda na tunachukua na tunakuja pale na mabasi na
Huenda mimi labda nilichofaidi hapo ni maziwa.
basi kwa hapo umepata bwana. Tusilaumu sana serikali.
Walikuwa wanagawa maziwa ya ng'ombe kwenye vipakti hivi.
Inajitahidi bwana, inajitahidi bwana, inajitahidi, inajitahidi, tusiwalaumu sana.
Baadaye ndo ikaja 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 ikafa. Kwa hiyo bado tunajua mambo ni mazuri yanaendelea.
Na sisi vile vile, na sisi wananchi tutoe basi, sio watu kupokea tu. Kwani kama shule na kwenda pale watoto uwanja wa Taifa hivi shule nashindwa kweli? Kwani ile juisi ya kikopo kidogo kile, bei ya kichupa kiboga, maji ile inatushinda wazazi?
Shilingi 200. 200. Hapana.
Shule tuchangie, watishe kamati, tunachangia watoto siku fulani watakwenda kusherehekea kesho uhuru, wapate basi angalau watoto wapate maji ya kunywa na juisi na biskuti. Tunaweza bwana, mbona kila siku tunapata pesa kwenda shule? Tunaweza.
Hakika mtazamaji wa Mlimani TV tunaweza. Hayo ni maneno ya mzee Said Mohamed Said akituhabarisha hapa studio za Mlimani TV. Na naambiwa dakika zimebana sana, tumebakiza takriban dakika 4 kufunga kipindi. Sasa mzee Mohamed, niruhusu utoe maoni yako sasa na ushauri kwa jamii nzima kuhusiana na hizi sikukuu.
Bwana wangu.
Wazipe mwamko gani na wasiziwe wanazichukulia chukulia kirahisi kama wanavyofikiria watu wengine hivi sasa?
Kwanza tujitahidi kusoma historia yetu.
Ndio.
Na tukaposoma historia ndiyo tutapata ule moyo wa kuthamini sherehe hizi. Unajua safari ya Mwalimu Nyerere yuno wamechanga wa matajiri wote unaojua wewe katika tano. Mzee Paul Rupia, tajiri kubwa wa kina Bomani, Abdul Ali Sykes, Dossa Azizi, Mshume Kiyate, Jumbe Tambaza.
Naam.
Hao ndio watu walikuwa, lakini matumizi yalikuwa makubwa. Basi walikwenda kwa mama mmoja Biti Kitete, alikuwa na biashara ya maharage ya uji nini.
Ndio.
Hawasemi shilingi ngapi alitoa, lakini wanasema zile pesa ambazo alitoa Biti Kitete ilimshangaza kila mtu. Moyo ule wa uzalendo kutoka, kwa sababu siku zile kwenda Umoja Mataifa ndio wanasema na kuna kuchukua uhuru kule, wale ndio watatupa nchi yetu sisi.
Ndio, ndio.
Sasa watu wajue huu kuwa leo mama mfanyabiashara ndogo anatoa mabunda ya pesa kusaidia chama. Kama nilivyokuambia kina Amina Kinabo, wakichangishana wanawake wa Moshi mstari wa mbele kuonesha chama.
Mstari wa mbele, eh?
Kwa hiyo ule tujenge uzalendo na kujenga uzalendo hivi kwa kuthamini kwanza viongozi wetu na wale waliopigania uhuru wa nchi.
Naam. Kabisa kabisa. Asante sana mzee Mohamed, na nikushukuru sana kufika katika studio zetu za Mlimani TV.
Mimi nikushukuru wewe bwana kwa kunikaribisha.
Shukrani sana mtazamaji wa Mlimani TV, mpaka hapo tunafika mwisho wa kipindi chetu cha JAHARA. Lakini kabla sijakuacha nikujuze kwamba mimi ni Mohamed Shomvi na humu ndani nilikuwa niko na mzee wangu wa jina wangu mzee Mohamed Saidi, ambapo tuliweza kuzihesabu hizi somo
Naitwa Somo. Mimi ni somo yako.
somo yangu. Tuliweza kujitahidi kuhesabu hizi dakika kuanzia mwanzo hadi hivi tamati, na baadaye pia nitakuhakikisha unaendelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube. Lakini pia mzee Mohamed Saidi, tunapomalizia Nipende kuwaambia na wengine watakaopenda kuja kukuona wanakupata wapi, na utaje hata pia nambari za simu ili wakuweze kukutafuta.
Naam. Haya bwana, asante.
Naam.
Mimi nakaa Magomeni Mapipa, mtaa wa Jaribu na Koja, nyumba namba 14.
Ndio. Naam.
Nyumba yangu inatazamana na msikiti Masjid Nuru, na namba zangu za simu ni 0687 0687 500 500 699 699.
Ndio. Naam. Asante sana mtazamaji wa Mlimani TV. Huyo ni Mzee Mohamed na mimi pia ni Mohamed. Tunakutakia asubuhi njema. Bye bye. Mpaka wakati mwingine tena.